Kaka.
Nani?
Kaka. Mimi.
We nani sasa?
Kaka, naomba unisaidie. Na matatizo, naomba unisaidie.
Matatizo gani wewe sasa hizi? Usina kimuhemue hiki, mimi nakusaidia nini saizi usiku?
Nitakuhadisia kesho kakaangu. Naomba unistiri kakaangu leo tu.
Wewe usiniletee kizanga mimi hapa. Sawa? Hebu niambie una shida gani?
Kakaangu, naomba unisaidie, naomba unistiri. Naomba unisaidie kakaangu. Naomba unisaidie niweze kulala leo tu.
Wewe
Nitakuhadisia. Naomba tu nilale.
usiniletee majanga mimi. Unajua mtu mwenyewe mimi jinsi nilivyo hapa. Pressure juu juu.
Nitakuhadisia kaka. Naomba unisaidie.
Sasa sikia. Msaada wangu mimi hapa kwako leo. Nakulaza kwenye kiti. Sawa? Nakulaza kwa utalala kwenye kiti, alafu sasa asubuhi uanze kuniambia hicho kilichokukuta.
Kwenye kiti.
Sawa? Sasa kanitia kizanga hao. Bwana kama karibu sana.
Asante sana.
Mazingira ndo bwana nyumbani kwangu ndo haya unavyoyaona.
Okay.
Na mjengo nadhani ndo huu hapa. Hii ndio nyumba yenyewe sasa. Kwa hiyo nikukaribishe sana ndugu yangu. Jisikie uko huru. Jisikie uko nyumbani.
I say, mimi nashukuru. Nashukuru na hapa nimepaona. Naona na hii mifugo pia ni ya kwako.
Hii mifugo ni ya kwangu. Hii mifugo ni ya kwangu kwa sababu napendaga kujaga mara moja mara moja na kuangalia angalia. Si unajua tena mimi bwana mifugo napenda sana yani. Yani nategemea kwa baadaye watanisave.
Ah, ni jambo zuri. Unajua unapoweka uwekezaji kama huu, unafika kipindi unakwama sana, hawa wanakusaidia. Yaani kuku ni fugo zuri sana, unajua. Watu hawajui.
La, ni kweli, ni kweli.
Sasa kaka, ulisema unaanza kuchukua miezi mingapi?
Miezi sita. Miezi sita.
Si. Na bado hakuna mpangaji mwingine.
Yani hapa sasa ndugu yangu mpangaji ni wewe. Yaani wewe sasa ndo utakuwa Kwa kuweka mazingira sawa. Na hapa nimekuonyesha ni huku ni mbele. Sasa nataka nikuzungushe na kule nyuma kule ukapaone.
Ah, basi sawa, twende. Itakuwa ni bora zaidi.
Imekuwa ni vizuri twende ili ujiridhishe zaidi.
Mimi nimepapenda. Kwanza hapa tu.
Kule sasa ndo mbele. Kule ndo mbele na huku sasa ndo uwani. Sawa?
Sasa
Nadhani mazingira umeyaona jinsi yalivyo. Sasa ni wewe.
hapa hakuna mtu yoyote yani. Ni mimi tu.
Hapa kuna mtu yote zaidi yako kwa wewe. Yaani nyumba kwa kifupi hapa sasa ni wewe ndo unazidi kuitawala hapa.
Sawa sawa.
Mazingira nini kuyaweka safi hapo ni wewe, kama una shemeji, kama ni wewe mwenyewe. Maana vijana nyie.
Ah, bado bado kidogo.
Sasa subiri nini kijana?
Sasa mimi nikuombe kitu kimoja kaka. Unajua sasa hivi hali kidogo imekuwa tete sana. Mimi nikuombe nikupe pesa ya miezi 4. Sababu nimepiga hesabu pesa miezi 6 kwa sasa hivi kikweli nitakudanganya. Nikupe pesa miezi 4, ikishaisha tutajua huko mbele nini cha kufanya. Nikuombe hilo, naomba unisaidie.
Kwa kuwa umeridhika, mimi sina shida na hilo kwa sababu najua kweli sasa hivi hali ni ngumu.
Sawa sawa.
Mimi kwangu ile itakuwa halina tatizo. Mimi sawa, nitapokea hiyo. Niseme bwana karibu. Sawa? Karibu na hapa sasa ndo kwako na mazingira ndo hayo. Ila tu ulichokisoma kwenye mkataba ndo kiwa hivyo hivyo. Sio tena nije siku hapa nikute nyumba umeitoboa toboa, si umeka Sawa kaka?
Sawa, sasa tuokoe muda. Tuangalie na huko ndani.
Haina shida. Haina shida.
Mimi nimeridhika.
Na mimi najua.
Karibu sana.
Asante.
Karibu. Hapa ndo nyumbani. Karibu nyumbani.
Kwa hiyo nyumba yote lako.
Nyumba yote ninaishi peke yangu na ndio maana nikakwambia wewe uje upaone, ikiwezekana tuje tuishi pamoja.
Nyumba yako kubwa. Tena nzuri. Kwa hiyo nyumba yote unaishi mwenyewe peke yako?
Niko mwenyewe na tangu nihamie hapa nina wiki moja tu.
Ni nyumba nzuri kubwa jamani.
Wow, mume wangu, karibu. Nita mume wangu, hapo naona umekuja na mgeni. Ni wifi yangu. Mume wangu, wasaza nini?
Sikia, sikia.
Mume wangu, umekuwa dada tena?
Ni nani wewe?
Huyu ni mume wangu. Huyu nani?
Mimi mumeo?
Ndiyo.
Wewe nisikilize, usizime data, umesikia?
Sijui.
Mimi sio, yaani mimi sio mwenda wazimu, umenielewa?
Mume wangu.
Kwa hiyo ulitoa kweli na mambo yako kufanya, ulitoa kwa umeleta hapa, eti sijui nini nini nini. Kumbe na mwanamke wako, si ndio? Kwa hiyo kunicholesha mimi hapa eh?
Mbona mimi sifahamu?
Naona umekuja na mgeni, alafu bila tu mgeni sio mstaarabu, kaingia na viatu. Ni wifi yangu. Mume wangu jamani.
Wewe nisikize, usizime data. Umenielewa? Usifanye mwenda wazimu. Kwa hiyo maneno yote kwa ananiambia kumbe ya uongo, si ndio? Huyu sio mke wangu, huyu si mke wako. Naishi peke yangu, sina mtu, sina nini. Huyu nani wako?
Sikiliza, mimi sielewi na sina mke. Mimi niko peke yangu kwenye
Kwa
Mume wangu
nyumba.
hiyo huyu nani?
sasa umekataa. Mume wangu.
Huyu nani? Hivi una akili wewe? Kwa hiyo lengo lako sasa, nia yako sasa uje unichoreshe. Na tena nikikuona tena kwa mara nyingine wewe. Wewe, jitu refu zima akili halina.
Asikia feti, nisikize.
Feti, Feti, Feti. Ah, samahani Feti. Samahani sana kama nitakuwa nimekupotezea muda wako. Nilikuja kwenye mgahawa wako pale, nimekuulizia, nimeambiwa hujafungua tangu jana. Kuna mama kanielekeza nyumbani kwenu, ndio nilikuwa nakuja hapa kwenu. Kama Mungu vile, bahati nzuri ninakuona hapa. Natanguliza kusema samahani kwa sababu Feti, mimi nimekuja tuzungumze kuhusu swala lililotokea juzi. Swala lililotokea juzi, mimi hata sielewi nini kimetokea. Sijui. Sawa, pale ni nyumbani kwangu, lakini sijui hata kitu gani kilichotokea. Na huwezi amini, yule binti mimi simfahamu. Na laiti kama ningemfahamu, nisingepata ujasiri wa kukuchukua wewe kukupeleka pale nyumbani Feti. Mpaka sasa hivi hata mimi nachanganyikiwa, naona nimeuzauza tu. Na kwenye haya maeneo mimi sina muda mrefu, manake nina wiki moja tu tangu nihamie. Kwa hiyo simjui binti yoyote kwenye huu mji. Naomba ukae unisikilize kwa makini. Ikiwezekana unipe nafasi nyingine ya pili, alafu twende pale nyumbani. Sijui nini kimetokea. Yaani mpaka sasa hivi mimi sijui nini kimetokea. Naomba unielewe. Na bado nakuhitaji.
Hebu sikiliza kwanza. Naomba unisikilize kwa makini. Tena naomba utegeshe masikio yako na akili yako unisikilize kwa makini kabisa. Mimi sio mwanamke malaya. Tunaelewa vizuri? Mimi sio changudoa. Mimi siishi maisha yangu kutegemea mwanaume. Najitafutia mimi mwenyewe. Sio, unaelewa vizuri hapo? Sasa nashangaa umejileta kwa pashau zako kuja kunitongoza. Mimi nilikukubalia. Nikajua labda sio wale wa mara kwanza, wale ambao walifanya nichukie mapenzi. Nikakupokea katika moyo wangu kwa moyo mmoja. Eh? Ukanichukua kunipeleka kwako na kuniambia kwamba hauna mke, haujaoa wala uishi na mtu yoyote. Kwa hiyo nifanya mimi ni chizi, kunifanya mimi mwenda wazimu, akili sina, mimi taila, mimi sijui kama mwanamke fulani hivi chombo cha starehe, si ndio? Eh? Ukaenda pale kunichoresha kwa yule mwanamke wako, kunihaibisha mbele ya yule mwanamke wako, nia yako ni nini? Kwa kila unachonifanyia kila kizuri, si ndio?
Feti, nisikilize, nisikilize Feti.
Wewe utaongea nini? Utazungumza lugha gani mpaka mimi nikuelewe? Utaongea kitu gani mpaka mimi nikuelewe?
Mimi sifahamu kitu na wala yule binti mimi simjui hata alipotokea.
Hey. Yaani hata uniongee lugha ya kwetu siwezi kukuelewa. Siwezi kukuelewa. Mtu yupo nyumbani kwako anakuita si mume wangu, afu unasema eti sisi tusimjue alipotoka.
Sijui hata kaingiaje mule ndani.
Hey. Hey. Ui.
Sijui, sijui, sijui mimi.
Hey, Mungu nipe uvumilivu. Nipe uvumilivu Mungu. Hivi wewe una matatizo gani wewe? Ndio ngani uko sawa kweli wewe? Uko sawa kiakili wewe? Mbona unaonekana mtu mzima lakini akili zako kama za kitoto? Eh? Mimi sio mtoto mdogo. Mimi nina akili zangu timamu. Mimi ni mtu mzima, najua na najielewa. Usione haya macho mekundu ukajua labda mimi huyu labda navuta bange au nafanyaje. Huu ni utu uzima. Nishapitia mengi sana. Nishapitia changamoto nyingi katika mapenzi. Mpaka ikafikia hatua na nikayachukia mapenzi. Wewe ndio mwanaume wa kwanza unakuja tena kuniambia kunishawishi kuhusu mapenzi. Kusahau yale yote ya nyuma na kukubalia. Kumbe ni mshenzi kwa washenzi kama wale wa mara kwanza. Nisikilize. Ukiniona unione kama kituo cha polisi. Yaani unione kama mkwe wako, yaani uniheshimu, tuheshimiane na kuheshimu na usinivunjie heshima. Mimi ni mtu mzima najielewa. Huwezi tu kutoa huko eti yule sio mke wangu, mimi simjui alipotoka. Mungu wangu. Yaani hata uongo wako.
Feti, sikiliza, naomba unisikilize, naomba unisikilize. Naomba.
Wewe namba sogea pale. Namba kakae ulipotoka. Nenda ulipotoka. Usinishike. Umenifosi fosi, umenilazimisha mpaka mimi nimeingia kwenye line. Kumbe ndio wapumbavu wale wale. Yaani akili hata huna bwana, unaweza kuniambia ushubada ushubada usieleweka hapa. Mimi najua kuniambia jambo la maana, kuniambia puuzi puuzi huo. Wewe vipi wewe mwendawazimu nini wewe? Tena ukama ushike adabu yako siku nyingine. Sitaki unifuate. Nishakukomea toka muda. Sitaki zoea na wewe. Sitaki unifuate na sijakulazimisha uje hotelini kwangu. Kenge blue wewe.
Bwana vipi ndugu yangu? Safi. Ah. Ehe. Kuna nini? Maana tunatoana mbio mbio tena. Kuna nini tatizo?
Bwana kaka, mimi nimekupigia simu nikwambie kuwa nyumba yako mimi imenishinda. Yaani siwezi kuishi tena kwenye hii nyumba. Siwezi. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna uwezekano, naomba unirudishie pesa yangu hata nusu. Yaani siwezi tena kuishi kwenye hii nyumba yako.
Mapema tu. Haya, tatizo.
Nisikilize nikwambie. Nyumba yako mimi imenishinda. Nyumba ina mauzauza. Nyumba ina vibweka kibao. Unalala ndani mtu anakuita. Yaani anaokuita haumuoni. Kibaya zaidi leo mimi nimeamka nipo getini. Nimeamka niko nje ya geti. Kaka, mimi nimekuja kupanga nyumba, lengo nahangaika mchana kutwa, napambana. Usiku ikifika basi nipumzike, lakini bado usiku ndo vibweka kuliko hata mchana. Mtu anakuita umuoni. Yaani kilichoniuma zaidi leo usiku nimerudi vizuri jana, nimelala ndani, nimefunga milango yote. Sikusahau hata mlango mmoja kufa. Geti nimefunga, lakini naamka asubuhi najikuta nimelala nje, tena nje ya geti. Hapana kaka, hii nyumba imenishinda. Naomba pesa yangu mimi nihame.
Ndugu yangu atakuwa hauko sawa. Utakuwa kidogo na matatizo ya akili. Naona hata huko ulikotoka huko hujaaga. Labda tu ningekwambia tu ndugu yangu, ungerudi kwenu ukombe hata msamaha. Hayo ni matatizo yako wewe ulikotoka huko. Si unaelewa vizuri? Yaani wewe huko ulikotoka inawezekana hujaaga. Una matatizo ya kwenu wewe. Eh? Nimeishi muda gani mimi hapa? Wamekaa watu wangapi hapa? Sijasikia malalamiko ya aina yoyote zaidi ya kwako wewe tu. Mara si kimwemue, si nini, si nini. Hayo ndio naona kwako. Labda nikuulize tu kitu kimoja. Sawa?
Ulivyo saini ule mkataba, ulichokikuta kimeandikwa mule, nyumba haina umeme, Haina maji, taili ndani hakuna, ama vyoo umekuta vibovu.
Nisikilize kwa makini.
Ah, wewe ndo nisikilize, umeongea nimekusikiliza, wewe mbona unijibu? Hivyo vitu nilivyokuambia havipo.
Vipo.
Sasa kumbe tatizo liko wapi?
Tatizo nyumba yako ina mazauza, nyumba yako ina mashetani. Mimi nimelala ndani najikuta nipo nje ya geti, nalala ndani nasikia naitwa, afu mtu anaoniita simuoni. Wewe ungeweza? Wewe ungeweza kaka? Mimi sitaki mambo mengine. Mimi nakuheshimu, naomba uniheshimu. Tuheshimiane, tumekutana hapa, tutachana hapa hapa. Naomba unipe hata nusu ya sala ya pesa yangu, mimi niende nikapange sehemu nyingine. Hii nyumba siwezi, siwezi kuishi. Sio wewe, sio mimi, hata wewe.
Kweli ndugu yangu umevurugwa. Yaani kwenye swala la kurudisha hela hapo ndo kwenye tatizo. Nikwambie tu ukweli, kwa sababu mimi nimekufukuza. Eh? Nimekufukuza. Si umetoka mwenyewe? Napata wapi la kukurudishia wewe?
Kaka, pesa yangu mimi utanipa.
Hela sirudishi.
Kaka, mimi hela utanipa.
Ye, nasemaje? Kaka, hela sirudishi. Kama kuhama unahama mwenyewe, kuondoka unaondoka mwenyewe, sijakufukuza mimi. Sawa?
Kaka, mimi pesa yangu utanipa.
Wewe kuondoka unaondoka mwenyewe, sijakufukuza mimi. Sawa?
Nakuheshimu sana unajua.
Hata mimi pia nakuheshimu.
Nakuheshimu unajua.
Tunaheshimiana kwa kifupi.
Nipe pesa.
Usinichoshe nisikuchoshe, tusichosha.
Hapana, mimi pesa yangu utanipa.
Kijana.
Mimi pesa yangu unanipa unanipa.
Alo, brother. Brother.
Kaka, pesa yangu unanipa unanipa.
Jiangalie, jiangalie brother, nitakuloga. Mama, mama. Wewe.